Awabariki sana, Mungu awatendee mema sana. Karibuni sana, hapa ni IPM TV, International Prayer Ministry Online TV. Na leo tuna mgeni ambaye ametutembelea kutoka mbali kilomita nyingi sana, na amesafiri masaa zaidi ya 9 kufuata Dar es Salaam, kufuata huduma International Prayer Ministry, kutembelea kituo chetu cha matangazo hapa IPM. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Nashukuru sana baba.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwanza kabisa kabla nimkaribisha aweze kusalimia na kujitambulisha, niseme kwamba tunashukuru sana kwa sapoti yenu ambayo mnatusapoti kwa kutazama vipindi vyetu mbalimbali na kwa kusubscribe channel yetu mpya ya IPM. IPM ni huduma ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya kuwafungua watu waliofungwa vifungo vyao, mateso yao. Kwa hiyo kama una shida, una matatizo, una magonjwa, una vitu vinavyokusumbua, tazama IPM. IPM TV ni TV ya wote. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma, karibu sana.
Amen. Nashukuru sana baba.
Hapa ni IPM TV na watu wanakutazama saa hii, wangependa kujua majina yako ni nani na umetoka Dodoma sehemu gani?
Amen. Okay, nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Eunice Njau na nina huduma inaitwa Eunice Ministry.
Amen. Amen.
Tunamtumikia Mungu mahali pale, tuko Dodoma.
Amen.
Dodoma, ukifika Dodoma pale Nane Nane, unapanda daladala zingine unaenda pale airport, afu ukifika airport unakuja chuo cha mipango.
Amen. Amen.
Ukishafika chuo cha mipango umefika kabisa pale tulipo.
Amen.
Tunamtumikia Mungu na mume wangu, na ninafurahi sana kufika katika huduma ya mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen, mtumishi.
Barikiwe, karibu sana.
Amen.
Eunice Ministry, Eunice Ministry.
Yeah.
Usisahau hilo jina, Eunice Ministry TV ni huduma yake ambayo ameianzisha hivi karibuni kwa lengo la kusaidia wanandoa. Ni mtu wa Mungu ambaye ana mzigo mkubwa sana juu ya ndoa.
Amen.
Na kwa kweli tuseme ukweli kwamba miaka hii, karne ya sasa, kumekuwa na janga kubwa ndani ya ndoa. Watu wameacha misingi ya ndoa, wameacha wajibu wa ndoa. Sasa watu wanalukaluka, wanafanya wanachokitaka, lakini mtumishi wa Mungu amepokea wito kutoka kwa Bwana wa kusaidia ndoa ili ziweze kuwa paradiso ndogo.
Amen. Amen.
Lengo la Mungu kuifanya ndoa sio kuifanya ndoa izalishe machungu, si ndivyo?
Kabisa.
Sio kuifanya ndoa izalishe machungu, ni kuifanya ndoa iwe paradiso ndogo.
Amen.
Ndoa iwe sehemu ya pumziko la wanandoa. Yaani kwamba wakati mtu amevurugwa huko kazini, akifika kwenye ndoa yake apate pumziko.
Amen.
Sasa mtumishi wa Mungu, kumekuwa na mambo mengi sana kwenye ndoa.
Ndiyo.
Ninajua tutaliongelea hapo baadaye. Tukiwa na watumishi wa Mungu tutafanya kama ka debate kidogo, tuone nini kinafanyika.
Ndiyo.
Lakini ningetaka tu kukuhoji maswali machache. Ilikuwaje mpaka ukawaza kwamba huduma yako wewe ifocus kwenye ndoa tu?
Niseme cha kwanza ni wito.
Ndio.
Na Mungu amenipa huu mzigo muda mrefu.
Amen.
Kwa hiyo nimekuwa na swala la kuombea ndoa.
Amen.
Na nilikuwa busy na shughuli zingine.
Amen.
Lakini Mungu akawa ananihimiza, nataka ufocus na hili.
Amen.
Uombee hili, na Mungu akawa ananipa mafunuo na vitu vya kuongea.
Amen. Amen.
Nikawa napata mafunuo, naandika, naandika, afu na viacha.
Okay. Amen.
Lakini ilipofika mwaka huu wa 2024 nikasikia sasa wakati ndio huu wa kuingia kwenye lile lengo la Mungu.
Amen.
Kwa ndo natimiza hilo lengo ambalo Mungu amenipa.
Amen. Amen.
Amina.
Wanasema mwalimu mzuri wa masuala ya ndoa ni yule aliyepitia shida za ndoa.
Ndiyo.
Upande wako likoje?
Kwa upande wangu niseme kwamba unajua kwenye ndoa kuna vitu vingi.
Okay.
Kwenye ndoa kuna milima, kuna mabonde.
Mabonde.
Hauwezi kusema kwenye ndoa unaenda tu vyeo, lazima kuna vitu utapitia, utapita mlima, utashuka.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye ndoa yangu, sisi tulivyofunga ndoa yetu, Kila mtu kuna design yake anayopita.
Naam. Kuna design yake.
Wewe kama ulipita design hii, mwingine anapita design nyingine.
Mpita design yake.
Sisi tulipita kwenye design ambayo ndo tumetoka kwenye kufunga ndoa, alafu mume wangu akawa amefukuzwa kazi.
Nice.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni kweli niliwahi kupita, na kwenye mapito yangu mimi yalikuwa kwamba tulipofunga ndoa yetu ilikuwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 2000.
Okay.
Yaani tumefunga ndoa yetu alafu tumeingia ndani, mume wangu akawa hajapewa ile off, hajapewa ruhusa ya kukaa nyumbani na bibi harusi.
Okay.
Kwa alipofika kule kazini siku ya Jumatatu ilikuwa kama tarehe 7 hivi, akakuta barua ya kufukuzwa kazi.
I see.
Unaweza ukaona unapitia kwa hali gani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tulipitishwa kwenye jangwa kubwa sana, tulipita mapito makubwa, na ndo Mungu sasa akaanza kuniandaa kuanzia hapo, kwa sababu mimi naamini kwenye ndoa kuna mwingine anapita kiuchumi, mwingine anapita hamuelewani, kwa sababu ile miaka 7 ya kwanza ni lazima watu wapite ili muingiane vizuri, ili muelewane kabisa.
Sasa. Amen. Okay. Kumbe katika ndoa kuna miaka 7.
Kuna miaka kwanza 3.5, ile miaka 3.5 ni kama ile miaka yani mkiwa watoto wadogo mnapocheza ile michezo ya kibaba mama na mama mama, yani ile mnacheza pamoja, ile ni kama yani unajua mtu umezaliwa kwenu na tabia za kwenu, umekuja wewe una tabia za kwenu na mwingine ana tabia za kwao.
Okay, okay.
Kwa lazima mkikaa pamoja mnakwaruzana.
Ndiyo.
Mbona mimi mama yangu alikuwa apiki hivi? Mbona ilikuwa yani hivyo vipo.
Ndiyo.
Hivyo ni vya kawaida. Lakini ikishafika ile miaka 7 ndo mna kile unachokiwaza ukitamka naye anachokiwaza hicho hicho, afu mnaanza kufanana.
Okay.
Ndio.
Ndugu watazamaji, leo nimejifunza kitu kwamba ndoa kuna miaka 3.5 ambayo pengine inaweza kuwa ya kutafutana, kujitafuta, kumtafuta mwenzie ni nani mpaka umpate na yeye akupate, na kuna miaka 3.5 mingine ambayo ile sasa mmeanza kusomana na nini. So miaka anavyosema mtaalamu wa masuala ya ndoa, miaka 7 sasa hapo mnaweza kuwa mmesomana tabia. Kuna watu nakuta wameishi miaka 15, 10, 7, 8, lakini bado hajasomana. Hii inakuwa shida ni nini? Bado magomvi ni yale yale, shida ni zile zile, mateso ni yale yale.
Shida ndio.
Tatizo linakuwa nini?
Tatizo mnakuwa hamna muda mzuri wa kuwa na mawasiliano, kwa sababu kwa kila kitu lazima mtenge muda wenu, hata kama upo bize kiasi gani, upo bize kwenye huduma, huna muda kabisa, basi hata usiku mkienda kulala, usiku ule mnaongea, mnapanga ratiba zenu, mnaongelea vitu vyenu, mtakuwa sasa close zaidi.
Okay. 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 Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Alafu na kwenye tendo la ndoa pia, mnapousonga ule ugali mnaingiana zaidi.
Hapo kwenye tendo la ndoa sasa ni pazuri, umeingia penyewe.
Kwenye kusonga ugali.
Mtumishi wa Mungu, kwanza mimi nimekukubali kwa sababu katika masomo adimu kwa watoto wa Mungu ni hilo kwenye tendo la ndoa.
Amen. Ndio.
Wengi hawafundishi, wanaogopa, wanaona nini?
Aibu.
Aibu. Nikisema hivi watanionaje? Lakini ukweli ni kwamba watu hawajui hapo ndio penye muhimu sana.
Kabisa.
Hebu tusongee ugali huo.
Yaani pale katika mawasiliano, mkishakubali kuwasiliana, mmeshapanga mipango yenu pamoja, mmeshakuwa close kabisa, mkishafika chumbani sasa mnaandaana.
Okay.
Wewe unamwandaa mke wako na yeye anakuandaa pia. Mnakuwa na muda mzuri. Na mimi ningesema hivi, hata kama una watoto wadogo, jitahidi sana, hata kama ni mchana mpeleke hata kwa bibi yake kama ni karibu au kwa neighbor, muonje ya sebuleni ikoje.
Ndio. Okay. Ndio. Sawa sawa. Okay.
Mnaonja kwenye kochi ikoje, mkienda bafuni kuoga mnaonja ikoje.
Oh, okay.
Yaani inakuwa kabisa ni nzuri sana. Unakuwa mnaingiana hivi.
Okay.
Yaani hata kutokea misukosuko gani haiwezi kuwaondoa.
Ndio, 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 ndio. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya sebleni na chumbani.
Mtabaki mmesimama kabisa.
Okay? Watumishi wa Bwana, watazamaji wetu wa IPM TV, unaweza ukahisi kama vile hawa leo vipi? Lakini hivi vitu ndio vinavyojenga ndoa ya mtu, ndio vitu vinavyofanya ndoa istahimili.
Kabisa.
Tumezoea tu kwamba ni chumbani tena usiku wa manane, alafu taa zimezimwa kimya kabisa. Kumbe kuna namna. Mtaalamu wetu anaendelea kusema.
Ndio.
Mimi wacha nikuachie uwanja. We mwagika, hawa na IPM wanataka sana hivyo vitu. Hawa wana IPM wanataka sana hivyo vitu. Na kwa kweli natafuta time, nimeshagundua kuna vitu vingi vya kuwafundisha watu.
Ndio. Amen.
Sawa, karibu. Kwa hiyo ni vizuri tuonje na ya sebleni ikoje kwenye kochi, labda kwenye mtungi wa maji nini.
Ukiingia bafuni au labda kama mmeenda safarini, mmekaribishwa kwa watumishi kama hivi nilivyokuja kwenu hapa, labda tunaona hatulali pamoja, labda ninalala mahali fulani na mume wangu analala sehemu fulani, mnatafuta muda wenu.
Okay. Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Mnaweza mkasema tunaomba bafu yenu tuoge pamoja, kumbe nyie mnataka mkayafanye yale mambo yenu, mnataka mwende mkausonge ugali, mnausonga vizuri mpaka unaiva.
Okay. Sasa. Amen.
Huwa nataja ugali sana kwa sababu ya watoto.
Hallelujah.
Watoto wanaweza wakakutana na hivi vitu ili asielewe ugali ni kitu gani, lakini sisi tunaelewa ni tendo la ndoa.
Yeah. Kabisa kabisa. Asielewe tumempiga chenga. Naam, naam.
Unausonga ugali wako vizuri mpaka unaiva. Hicho kitu kitawafanya muwe close kabisa, mtakuwa pamoja.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yani mnakuwa yani ukimkosa mume wako siku mbili unasikia ah, jamani mpenzi wangu nimekumisi.
Ndio.
Acheni niwaambie, mnaona majina mengine babe sijui nani, unaona kama ni ya kishamba, unaona ah, hii ni dunia. Sio dunia.
Ndio.
Unajua sisi kwanza watumishi wa Mungu tuna ile ukiroho mpaka chumbani.
Kabisa kabisa.
Acha wewe mwanamke vaa kinguo kifupi, pita mbele za mme wako hivi ukiwa unatembea tembea, hata unapita pita hivi na yeye anasikia vizuri, afu unamuonyesha hata mimi na kuhitaji.
Mtu ananena kwa lugha mpaka juu ya mwenzie.
Hiyo inakuwa ni nzuri zaidi.
Naam, naam. Sawa sawa sawa.
Lakini kama wewe ni wa kiroho mpaka chumbani dela, wapi dela? Chumbani vaa hata kinguo kifupi, vaa kikaptula, mkiwa wawili chumbani mnacheza pamoja, inakuwa inaleta ladha nzuri sana kwenye nani.
Okay, mavazi ya mwanamke akiwa chumbani wakati wa kulala ni yepi na mavazi ya mwanaume akiwa chumbani wakati wa kulala? Mimi ni mchungaji, nimekutana na kesi nyingi.
Ndio.
Unakuta mwanaume anasema mke wangu akienda kulala analala kama vile yani analala kama vile anaenda kanisani. Yani amepiga yani kile kishungi cha kanisani, unaona, na gauni la kanisani.
Ndio.
Yani kwa lugha nyingine ukimwamsha moja kwa moja anaenda kanisani kwa sababu kashajiandaa, lakini ni usiku. Hii imekaaje?
Hiyo sio nzuri kabisa. Kwa sababu cha kwanza kwanza ukiwa chumbani, kwa mwanamke anayesuka kwa mfano, labda anataka afunge kilemba chake ili nywele zisivurugike, lakini kuna wengine unakuta anavaa t-shirt imeandikwa Coca-Cola au t-shirt imeandikwa kampuni fulani.
Okay. Naam. Coca-Cola.
Sasa unakuta hiyo hata ileti maana.
Ndiyo.
Unamkutana na t-shirt limechakaa, hata kama una ile hamu, hamu inapotea kama mwanaume.
Ndiyo.
Lakini kama amevaa kilemba chake kizuri, alafu amevaa ka dress ambako kanakaa kama kepesi kabisa, vile vinguo vya night dress.
Ndiyo, ndiyo.
Alafu mimi niwafundishe, alafu hajavaa chupi.
Ndiyo.
Yuko free. Ili hata mume wake akisikia anataka ni kugeuka tu. Kuna wengine nao wanalalaga uchi wa mnyama, lakini angalau asilale na chupi.
Ndiyo.
Hicho kitu wanawake wengi, afu wanalalaga mpaka na wanalala mpaka na zile tight.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Unakuta mtu amevaa na tight, amelala na tight, wengine amelala na suruali. Hivi unalalia nani na suruali?
Bukta kubwa kama mwakinyo, kama bondia.
Unalala na libukta, sijui unaficha nini. Si ni mume wako, uwe free. Mume wako yuko free na wewe.
Ndiyo, ndiyo.
Hata masuala ya usafi kutengenezana, unamnyoa mume wako huku na yeye anakusafisha vizuri, anakunyoa. Wewe unataka uende ukamasajiwe na watu wengine, na wakati mume wako hajai kuona mwili wako.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Anatakiwa kila eneo, kila kidoti kilichopo ndani ya mwili wako ajue kiko sehemu gani. Usije ukaenda kuonekana huko nje unamasajiwa na watu wengine, kumbe wewe mume wako hata kitu kipointi kilichopo ndani ya mwili wako hajui.
Ni Eunice Ministry TV, mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma, Tanzania, makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amen. Amen.
Haya ndiyo masomo ambayo makanisani tumeyakosa. Haya ndiyo masomo ambayo madhabahu nyingi haziachilii masomo kama haya.
Kabisa.
Haya tumewaacha watu wakajitafutie mitandaoni, mwisho wa siku wanaenda kutafuta na visivyofaa, wanarudi wameharibika. Kwa nini? Kwa sababu ya aibu. Yaani kwamba eti nikifundisha hivi watu watanielewaje? Huo ni utoto. Kwa sababu Mungu alipoumba mifumo hii alianza kuwafundisha Adam na Eva, akawafundisha kwanza wao ni nani, wajitambue kwanza.
Kabisa.
Ndio maana anasema akawabariki, akasema zaeni mkaongezeke. Ina maana kama aliwabariki wazae wakaongezeke, aliwaonyesha na mfumo watakaozaa watatumia mfumo gani.
Mm. Mhm.
Unaona, sio tu zaeni mkaongezeke, sasa ndo hawaelewi watazaaje.
Mm.
Ina maana kumbe aliwaingiza darasani, ukitaka kuzaa fanya hivi, fanya hivi, utapata mtoto.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaona, mwisho wa siku wakatumia zile njia ambazo Mungu amewafundisha na wakazaa watoto Kaini na Habili.
Mm. Amen. Mm.
So mtumishi wa Mungu, mimi ninakushukuru sana.
Mm. Amen.
Masomo ni mazuri, masomo yana baraka, na niseme ya kwamba umekuwa wa baraka, na ninadhani hawa watazamaji lazima watalalamika, watapenda somo hili liendelee zaidi.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sasa ukitaka kujifunza zaidi, nenda ka subscribe kwenye chaneli yake Eunice Ministry TV.
Amen. Mm.
Hapo ana package ya mafunzo hivi.
Mm.
Kwanza ana package ya mabinti, ana package ya vijana, ana package ya wanandoa, ana package ya watumishi.
Mm. Mm.
Yani kila somo unalolihitaji ako na package nalo, na itakuwa vizuri usisikilize tu ukamwacha bure.
Amen. Mm.
Subscribe, lakini pia share na kwenye magrupu mengine, uambie watu kwamba mafunzo yapo.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama mtumishi wa Mungu anafundisha masuala ya ndoa na anaingia ndani kwenye mambo ya ndani.
Mm.
Unajua mpagani akikufundisha atakufundisha na vitu ambavyo ni kinyume na Biblia, utaenda kuvifanya itakuwa dhambi.
Mm. Mm.
Lakini mtumishi wa Mungu anafundisha kwa kuzingatia misingi ya Biblia.
Kabisa.
Unaona, yani haya yote yanayozungumza hakuna lenye haliko kwenye Biblia, yote yako kwenye Biblia, yote yote yameandikwa.
Mm. Mm. Amen.
Ndio maana Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu na malazi yawe safi, maanake chumba cha wanandoa.
Mm.
Unaona, ina maana kumbe Biblia inatambua mpaka chumba cha wanandoa kiwe safi.
Mm. Mm.
Ndicho anachofundisha, ni namna ukiwa chumbani, namna ukiwa na mme wako au na mke wako, namna mkiwa katika ile privacy yenu, mna ni nini mnafanya kwa ajili ya kuboresha ndoa yenu.
Mm. Mm.
Kwa kumalizia, pengine una neno la kumalizia ili tuweze kumaliza.
Amen. Mm. Kwa kweli nashukuru sana sana mtumishi wa Mungu.
Na
Ninajua na wewe pia una mzigo na hicho kitu cha ndoa, na ndoa zikipona kanisa limepona.
kabisa kabisa,
Kwa nakushukuru sana kwa kunikaribisha na Mungu akubariki sana, waendelee kukusapoti pia, na ninajua tutafika kwa sababu Mungu yupo ndani yetu.
kabisa kabisa. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen.
Mungu awabariki sana. Amen.
Kitaka kuwasiliana naye, namba za simu, wakitaka kukupata kwa, kuna wale wanataka kukualika kwenye kitchen party, kuna wale wanataka uwe kungwi umfunde mwali, kuna wale wanahitaji ushauri wa ndoa, wameshaoana lakini mambo hayaendi, watakupataje?
Mm. Mm-hmm. Ndiyo. Watanipata kupitia namba ya simu 07 86 01 12 95. Utanipata kwenye WhatsApp.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Kwa wale ambao ni mchana, mshinde salama. Kwa wale ambao ni usiku, mlale salama. Na kwa wale ambao sio usiku wala sio mchana, labda ni masaa fulani hivi ambayo sio usiku sio mchana, ila tu yapo katikati, pia mshinde salama na muwe salama. Mungu wa mbinguni awabariki na Mungu awatendee mema. Shalom, shalom. Amen.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.